Kila mwaka Agosti 12 Tanzania huungana na mataifa mbalimbali kuadhimisha siku ya vijana kwa lengo la kuwaleta pamoja wadau mbalimbali kuzungumza masuala yanayowahusu vijana. Kwa mwaka huu 2023, vijana watatu kutoka Ngorongoro mkoani Manyara wametumia maadhimisho hayo kupaza sauti za vijana wenzao wa Ngorongoro kuhusiana na changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo.
Mimi kwa jina ninaitwa Lanyuri Kuya. Ninatoka Ngorongoro, wilaya Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, ni mzaliwa wa kata ya Laililai.
Kwa majina anaitwa Julius Laitayok, ni mwenyeji wa tarafa ya Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro, kata ya Endulen.
Kwa majina mimi naitwa Isaya Olepose Laiza, ni mwana Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, kijiji cha Endulen.
Kuna vikwazo vingi sana tunaendelea kuwekewa. Mfano kwa swala la elimu, kama mnavyojua vijana wasipokuwa na elimu watapata shida. Na kwa tarafa ya Ngorongoro au wilaya ya Ngorongoro kwa ujumla, kuna tatizo kubwa sana la elimu. Kama mnavyoona sasa hivi shule nyingi za msingi zimebomoka na kuna zingine bati zimetolewa na upepo na bado kuna vingine ambavyo vyuo vimejaa vingi tu, na unakuta watoto ambao nao ni sehemu ya kundi la vijana wanaathirika, wanashindwa kuwa na mazingira mazuri kwa ajili ya kupata elimu kama walivyo Watanzania wengine. Lakini vile vile bado wananchi wakihitaji kujenga kwa nguvu zao wenyewe, unakuta wananyimwa vibali kwa ajili ya kufanya ujenzi ndani ya eneo lile ambalo ni eneo lao la nyumbani. Na licha tu ya kwamba leo tunajaribu kutumia siku ya vijana kusemea matatizo ambayo vijana tunapata, lakini pia bado katika maeneo ya Ngorongoro mifugo yanataifishwa, na unakuta mpaka hata wazazi, wazee wakubwa, baba zetu, mama zetu wanapata changamoto sana kwa maaskari. Lakini isitoshe pia bado kuna hali ya kipigo kikubwa kinaendelea sana ndani ya eneo lile.
Hatuwezi tukatumia malighafi ambazo zipo kwenye ardhi ile wakati kuna makampuni yanatumia, kuna hawa tunasema ni wamiliki wa mahoteli wanatumia mawe, wanatumia mchanga wa Ngorongoro, lakini sisi wenyeji haturuhusiwi kutumia yale malighafi ambayo yako kule.
Hawajawahi kuleta ushahidi wa kitaalam inayoonyesha kwamba Wamasai wanaathiri uhifadhi wa Ngorongoro, kwa sababu sisi tangu tuingie Ngorongoro ya mwaka 1959 tulikuta Ngorongoro ikiwa inaingiza mapato sifuri. Baada ya sisi kuingia Ngorongoro, uniqueness ya Ngorongoro iliendelea kuongezeka, mapato ikaendelea kuongezeka mpaka leo Ngorongoro ni kati ya sehemu nchini zinazoingiza mapato kubwa sana Ngorongoro.
Miongoni mwa malalamiko ya vijana hawa ni pamoja na kusitishwa kwa shughuli za maendeleo katika eneo la Ngorongoro kama sehemu ya kuwashinikiza wakazi wa eneo hilo kuhamia katika eneo la Msomera mkoani Tanga. Hata hivyo, mwezi Mei mwaka huu, makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiwa ziarani wilayani Ngorongoro alitolea ufafanuzi suala hilo.
Huduma za afya, huduma za maji, elimu, ni nini tena? Barabara ni haki yenu. Kodi mnazolipa ndio hizo zinatuwezesha kutekeleza haya ambayo tunatekeleza. Na niwahakikishie wananchi, huduma hizi za jamii tutafanya kazi usiku na mchana ili wananchi wa Ngorongoro wapate haki yao ya kuishi Tanzania. Ngorongoro oye!
Hii ni BMG Online TV. Mimi ni GB Pazo.
BMG pamoja daima.